Mtazamaji wa Toka Zamani TV, karibu tena, na tumepata bahati ya kukutana na moja kati ya wachezaji ma legend wa klabu ya Simba, Steven Mapunda Garrincha. Tutazungumza mengi hasa kuhusiana na mchezo ambao umepigwa hapo jana kule nchini Niger, Simba akifanikiwa kupata sare ya goli 1-1 dhidi ya US Gendarmerie. Na hapa nimekutana na Steven Mapunda Garrincha. Steve, heshima.
Salama, habari za kazi?
Salama kabisa, habari za siku?
Salama salama.
Tuanze moja kwa moja kwa kutazama mchezo wa jana. Umeushuhudia mchezo kwa ujumla wake, una lipi la kusema katika dakika 90 za mchezo wa jana?
Mimi nimeshuhudia mchezo toka mwanzo mpaka mwisho. Simba wamecheza vizuri. Wamecheza kama wanacheza ugenini. Ya, kucheza kama wanacheza nyumbani, wamecheza kama wanacheza ugenini. Na yale matokeo ndo ambayo mashabiki na wapenzi wa klabu ya Simba walikuwa wanayatarajia. Yeah.
Kwa namna ambavyo umetazama dakika 90 za mchezo, unafikiri ubora wa Simba kwenye mashindano haya ya kimataifa upoje?
Ndio maana kulikuwa na timu nne ambazo ziliingia kwenye mashindano haya za Tanzania, lakini Simba wamebaki peke yao. Yeah.
Kwa hiyo bila shaka hii inadhihirisha namna gani Simba wako bora kwenye msimu.
Simba wako bora na nadhani hata ubingwa wa nchi watachukua.
Kwa namna ambavyo umekitazama kikosi, unapata kumbukumbu gani kwenye maisha yako ya soka wakati ukiwa unaitumikia Simba?
Mimi nakumbuka tu nilivyokuwa nacheza Simba na ndio wapenzi tunachokitaka. Maana mimi sasa hivi nibaki mpenzi na mshabiki wa klabu ya Simba. Kwa hiyo ndicho tunachokitaka. Tunataka siku moja kikombe kije Msimbazi cha Afrika.
Kuna mchezaji pale Simba anaitwa Pape Ousmane Sakho, ni miongoni mwa wachezaji ambao wanatajwa, baadhi ya watu wanajaribu kufananisha na vile ambavyo walikuwa wakicheza wakati unaitumikia kikosi cha Simba. Unamuonaje kwa namna ambavyo anacheza?
Ni kweli, yani naweza hata nikampa jezi yangu namba 11 ambayo nilikuwa navaa Simba, lakini utulivu tu, amekosa tu utulivu kidogo, lakini kama angekuwa anatulia angeisaidia Simba sana, na nafikiri huko mbele ataisaidia sana klabu ya Simba.
Miongoni mwa maingizo mapya ni Peter Banda. Unamzungumziaje mchezaji huyu?
Peter Banda ni sio mbaya, ni mchezaji mzuri na ndio maana alichaguliwa Simba. Sio mchezaji mbaya, ndio maana Simba walimsajili. Kwa hiyo unapokuja kwenye timu mpya lazima kutakuwa na mambo ambayo hayaendi sawa kama vile ambavyo ulitaka, lakini baadaye unavokopa na wenzako baadaye atakaa vizuri.
Wakati mwanzoni mwa msimu hasa kwenye ligi kuu ya Tanzania bara, Simba hawakuwa na mwanzo mzuri, ikiwa hasa kwenye safu ya ushambuliaji. Wewe unafikiri shida iko wapi hasa kwenye kikosi cha Simba?
Ikumbuke kwamba hivi karibuni tulipata kocha mpya. Kwa hiyo kila kocha anapokuja naye anakuwa na mifumo yake ya uchezaji. Kwa hiyo hilo linaweza kuwa labda liwasababisha Simba waweze kufanya vibaya.
Mchezo unaofuata ni Simba dhidi ya RS Berkane, mchezo ambao unatarajiwa kupigwa weekend ijayo. Matarajio yako kuelekea kwenye huo mchezo?
Mimi na imani klabu ya Simba itafanya vizuri. Na imani kabisa.
Ungepata nafasi wakati huo ya kuzungumza na mashabiki wale wachezaji wa Simba, kuwapa ujumbe kuelekea kwenye huo mchezo kama legend, una lipi la kuambia?
Mimi naomba tu mashabiki waungane pamoja kama wanavyoungana kila siku, waishangilie timu yao, waisupport kwa kila jambo. Na viongozi nao wawe jirani na wachezaji ili waweze kufanya vizuri katika mchezo. Na imani Simba itafanya vizuri.
Kiu yako ni kuona Simba ikileta kombe la Afrika nyumbani.
Nafikiri ndio malengo hasa ya Simba. Ya, malengo hasa ya Simba ya kuleta siku moja kikombe cha Afrika nyumbani. Lakini na imani siku moja kikombe kitakuja.
Na ukitazama mbio za Simba kwenye ligi kuu, una lipi la kuambia mashabiki ambao huenda wakawa wakati fulani mashabiki wanaotazama mpira kwenye jicho la mashabiki? Wewe mchezaji umecheza, una lipi la kuambia kuelekea kwenye mbio za ubingwa Tanzania?
Mbio za ubingwa Simba, na imani Simba watachukua. Kwa sababu kumbuka hata miaka miwili mmoja miwili ya nyuma, wenzetu walitangulia pointi kama 19 sio 10 na ngapi hivi. Lakini Simba walikuja kuchukua ubingwa. Kwa hiyo mimi sina shaka na Simba.
Pale Yanga pana mchezaji anaitwa Fiston Mayele. Una lipi la kusema kuhusiana na namna ambavyo yeye anacheza?
Mayele ni mchezaji mzuri.
Katika usajili ambao Yanga waliofanya, Mayele ni mchezaji mzuri, lakini wanatakiwa wawe kina Mayele kama watatu au wanne katika klabu ya Yanga ili iweze kufanya vizuri hata kwenye mashindano ya kimataifa. Sasa ukimtegemea mchezaji mmoja tu kwamba yuko Mayele tu, yuko Mayele tu, akishaumia basi timu inapata matatizo. Kwa hiyo inabidi wawe kama wanne. Kama Mayele yuko ndani basi kuwe na wengine watatu au wawili wako nje hapo wanasubiri. Hapo ndipo klabu unapoona klabu kweli imekomaa na itafanya vizuri kwa mbele. Sasa kukiwa na mtu mmoja tu, unamtegemea mtu mmoja tu kwamba asipokuwa yule, klabu haiwezi kufanya vizuri.
Yupo mchezaji, tumalize na hili, yupo mchezaji katika klabu ya Simba anaitwa Bernard Morrison, kipenzi cha mashabiki, lakini wakati mwingine watu wanakuwa na hofu naye. Wewe unamtazamaje Bernard Morrison?
Sio mchezaji mbaya. Morrison sio mchezaji mbaya, ni mchezaji mzuri. Na inapotokea labda Simba haumwamini, yeye ndo anapofanya miujiza yake. Ni mchezaji mzuri kama walivyo wachezaji wengine wa Simba.
Shukrani sana, nikushukuru kwa muda wako na bila shaka nikupe nafasi ya kuwaambia neno mashabiki wa Simba hasa kuelekea kwenye mchezo ujao dhidi ya RS Berkane.
Mimi naomba waungane pamoja kwa sababu Simba sasa hivi inashiriki mashindano ya kimataifa, kwa hiyo inatuwakilisha, inawakilisha nchi. Kwa hiyo unapoiongelea Simba inapokwenda kule inabeba bendera ya nchi. Kwa hiyo sio mashabiki wa Simba tu, Watanzania wote tuisupport klabu yetu ili iweze kufanya vizuri.
Nikushukuru sana.
Nakushukuru sana.
Tayari. Ni dakika chache ambazo tumepata kuzungumza na mchezaji wa zamani wa klabu ya Simba Steven Mapunda, wenyewe wanamuita Garrincha, moja kati ya wachezaji ambao wamepata kung'ara katika soka la Tanzania, naye ametoa maoni yake kuhusu vile ambavyo Simba inafanya kimataifa. Mimi naitwa Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Asante kwa kuendelea kuwa pamoja na sisi. Kikubwa usisahau kusubscribe, kubonyeza alama ya kengele, lakini pia tufuate Facebook, Instagram pamoja na Twitter, tunatumia jina la Toka Zamani TV. Asante kwa sasa.